Naitwa Habiba Abdi, nimetoka Bulapesa. Nilikuwa nimeomba msaada kwa First Lady ili niweze kuingia shule. Na nilikuwa napenda kufanya kazi kwa idara ya afya. Nilikuwa nimechagua course ya Medical Laboratory Science. And today amerespond na ameweza kunisaidia na akanilipia school fees. So nimeweza kwenda shule. I say thank you. Naelekea katika Embu KMTC and I say thank you to her. I appreciate her so much. Ameweza kunilipia school fees, nimeweza kuingia shule.
Leo niko na furaha ambapo msichana yangu ambaye alikuwa ashakwama saa hii ametoka kwa mtego. Saa hii ni kuelekea Embu campus, KMTC, sorry. Kwa sababu nilikuwa nimeomba First Lady na ameweza kufanya kile nilikuwa ninamuomba. Namshukuru sana kwa sababu hiyo kitu ilikuwa ina short time na yeye alifanya kwa dakika. Nimeshukuru sana, na pia kuna wale walitoa kama uniform, kuna wale walitoa mafuta ya gari, kuna wale walitoa gari. Wote niwarudishie shukrani, na Mwenyezi Mungu awaongoze, awapatie baraka familia yao, wenye wakuwe watu wenye baraka, wenye kuhurumia watu, hasa First Lady. Nimesema asante sana na tutaendelea kushirikiana. Wasiwasi yangu ilikuwa ni kwamba kwa sababu mtoto mwenyewe alikuwa amenisumbua sana, yeye mwenyewe alikuwa anataka kujoin, alinisumbua akili sana, lakini naona hiyo singisi yote nimekosa, leo nitalala vizuri. Ningependa kuhimiza wazazi wale wasi lose hope, wale wanakosa, watu wajitokeze, shida ni kila mtu, haiwezi chagua huyu na huyu. Shida inakabili kila mtu. Kwa hivyo ukiona uko na shida na mtoto yako ako hali ingine, wewe jitokeze, usijifiche. Ni kama tu sasa na wale pia wanafichaga watoto wale walemavu. Unaona wanaficha watoto walemavu na hawa hawajui kwamba kama hiyo mtoto anakuweza kuja kumsaidia. Kwa hivyo naomba wazazi pia, kama uko na shida usijifiche, jitokeze na uchukue mfano na mimi. Mimi nimechukua just 2 days, nimeongea tu na msichana yangu na First Lady akajitokeza. Kwa hivyo naomba wengine waige mfano kama yeye, kwa sababu sio First Lady peke yake tumeongelesha. Kuna wengi tuliongelesha lakini hata hawajarespond, lakini ni sawa.